Jana mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anaitwa Dr. Wilson Mahera Charles ametoa vitisho sana. Amesema kwamba vile vyama vinavyotoa kauli za kuvunja amani, tume inaweza ikavipa adhabu hata ya kuvifungia kufanya kampeni. Hajataja chama chochote, lakini naomba nianzie hapo. Tuanzie hapo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa na sheria ya uchaguzi na inatakiwa na maadili ya uchaguzi walioyatunga wao. Kitabu hiki hapa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kusimamia uchaguzi kwa haki. Inakatazwa na maadili ya uchaguzi iliyoyaandika yenyewe. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakatazwa kufanya upendeleo kwa chama chochote kinachoshiriki uchaguzi. Sasa naomba niwasomee kidogo tu mambo ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakatazwa kuyafanya, na maadili haya imeyatunga tume yenyewe. Sisi wengine wote imetulazimisha kuyasaini, kuyakubali. Usipokubali na kusaini, hugombei uchaguzi. Sasa kitabu hiki cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 kinasema yafuatayo yasiyotakiwa kufanywa na tume. A. Kupendelea chama chochote cha siasa au mgombea yeyote. Haitakiwi kupendelea chama chochote cha siasa au mgombea yeyote. Tume imekatazwa. Lakini ndugu zangu wote ni mashahidi. Hapa tulipo leo, hapa Mbeya vijijini, tume imeengua wagombea watatu wa udiwani wa jimbo la Mbeya vijijini. Na kwa nchi nzima ya Tanzania tume imeondoa wagombea wa Chadema peke yake wa udiwani wagombea 1025. Tume imeondoa wagombea wa Chadema peke yake wa ubunge 55. Sasa tunahangaika na marufaa. Tume haijaondoa mgombea hata mmoja wa CCM, hata mmoja, hata wadawa. Tume imekataa kuwapa baadhi ya wagombea wetu fomu za kugombea. Sema wanasema tunahatarisha amani, tunatakiwa tuvunjiwe, tusimamishwe kuendelea na nini? Na kampeni. Tuendelee ndugu zangu. Kwa badala ya kututisha sisi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itende haki, iruhusu wagombea wetu wote walioenguliwa na watendaji wa tume kishenzi, iwaruhusu warudi wapigiwe kura, wakataliwe na wananchi. Mnanipata? Twende kwenye kura, kura zihesabiwe kwa haki, atakayeshinda atangazwe kwa haki. Hiyo tu ndio itakayoleta amani, hiyo tu.